Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mamba, umenikumbusha hapo ulivyosema kuhusiana na hiyo issue ya kwamba Alikiba na Diamond hawasalimiani, sijui hata wakikutana airport wanaweza kumtia mama aibu. Nowadays story kubwa sana mitandaoni imetoka upande wa muziki kidogo, imehamia kwenye upande wa media, ambako Alikiba pia huko baada ya kufungua Crown Media na usajili anaofanya waandishi wa habari sasa hivi ni mshike mshike, kwa sababu story ni kwamba atamchukua mwingine kutoka Wasafi, atamchukua mwingine kutoka Clouds, atachukua kutoka Azam. Na naona hapa hata msemaji wa Yanga Ally Kamwe amekuwa akisanua watu hivyo kwamba yani vita ni ngumu sana sasa hivi. Diamond kuna watu anawaangalia pale Crown Media, anataka kuwatoa Crown kuwaleta Wasafi. Alikiba naye pia kuna watu anataka kuwatoa Wasafi awapeleke Crown. Wewe kama brother na mtu ambaye umewaona kwenye upande wa muziki na sasa hivi unaanza kuwaona kwenye upande wa media, unahisi hii itakuza pia sanaa ya habari nchini endapo hawa wakubwa ambao wanamiliki vyombo vya habari watabaki kuchukuliana wafanyakazi wao kwa wao bila kutafuta vipaji vipya labda mtaani?
Kuanzisha media ni uwekezaji mkubwa. Kama nilivyosema wakati Alikiba anaanzisha Clown, kwamba Clown ili iwe kweli Clown, kwa sababu Clown ni ya kifalme, inakaa juu ya kichwa.
Kofia ya kifalme.
Ili ikae hapa juu unahitaji rasilimali watu.
Rasilimali watu.
Yes, kama timu bora ya mpira inahitaji wachezaji bora, benchi la ufundi bora na uongozi bora, vitu vitatu.
Sawa. Ndio.
Na fedha. So kama una fedha kwa leo ndio unajikuta una redio na mtangazaji mmoja na mlinzi nje. Na ukianzisha media watakaa na wewe mwezi mmoja, wafanyakazi watakimbia kwa sababu they need money, they need life.
Sawa sawa.
So na media inahitaji kama mwanamuziki, kama mindset yako ya kichwa ikiwa haina furaha, huwezi kuandika mashairi mazuri.
Kama mindset ya kichwa haina furaha, huwezi kuandika mashairi mazuri.
Yeah, yani kama una huzuni, una changamoto yote, is better upige chini muziki, utatue shida zako kwanza.
Na mawazo. Sawa sawa.
Kisha kuwa level na furaha, rudi utaandika nyimbo nzuri.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Hata nyimbo za huzuni za kulia hizi, wote wanaoandika nyimbo za kulia hawaandiki wakati wana matatizo wakati huo.
Sawa.
Huenda anaandika ile nyimbo, hilo tatizo alilipata akiwa shule, au alilipata ndugu yake akiwa utotoni, ndio anakuja kuliweka leo kwenye nini?
Sawa. Kwenye muziki.
Kwenye mziki.
Sawa.
Lakini uwezo ukanikuta mimi sasa hivi eti ninavyoumwa hivi, eti naingia so naumwa naumwa, eti haiwezekani.
Hapana.
Ushanielewa vizuri?
Ndio, ndio, ndio.
So media inahitaji watu. Kwa hiyo wanachohamahama wa watu walio bora au ma DJ bora, seniors presenter, seniors DJs, wanahitaji maisha bora. Kwamba mimi ni mkali, hapa nalipwa milioni, hapa nalipwa 500,000, huku nalipwa milioni, ngoja niifuate milioni, kwa sababu tunasemaga mziki na maisha, utangazaji na maisha, udj na nini na maisha, sababu tuko kwenye umaarufu.
Milioni. Sawa. Na maisha.
Sasa umaarufu baada yake umeishiwa, pigo lake ni sasa unapigwa fimbo uchi kwenye lami.
Sawa sawa.
Yaani unapigwa fimbo alafu unadondokea kwenye lami. Yaani lami inakupiga, inakung'ata na fimbo zinakuumiza.
Na fimbo. Sawa sawa.
Ndio umaarufu, tunasema umaarufu kunuka. Shanaelewa vizuri.
Ndio.
Na ndio maana vijana wengi wanapokuwa maarufu wakiporomoka kiuchumi ni rahisi sana kuwa wenda wazimu. Ni rahisi sana kushinda kwenye pombe za kupima, kupoteza mwelekeo, kuvuta ovyo, kulewa ovyo, hachagui kilevi.
Okay.
Shanaelewa, kakata tamaa, havai vizuri, haogi, hawezi kutunga nyimbo.
Ndio, ndio. Sawa.
Yeye anaweza tu aende kwenye mtaani akanywe tu ovyo. Shanaelewa vizuri, kwa sababu kadondoka na wakati ana umaarufu.
Ndio, ndio.
Ndio maana wengine wanavuta unga wanakuwa ni wenda wazimu, na wengi tumewazika wakiwa kwenye hali hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
So hata ma DJ watangazaji wengi tu tunawazika kwa sababu ya kuwa na jina kubwa. Mwisho wa siku hela hana, mwisho wa siku na udj wake na utangazaji wake anaingia kwenye vileo tu, na ni kwa sababu yeye ni maarufu. Pombe za ofa ni za kufikia tu, kwa hiyo utajiri wake unabaki kwenye ofa za nini?
Za pombe.
Yeye akiamka anajua kijiwe changu ni wapi, Juliana yupo, hana hata mia. Anajua washikaji wako
Wako Juliana.
atapiga hesabu washikaji wako wapi, wako China ba, yupo.
Kwa hiyo wanampa tu sumu, wanampa tu sumu, wanampa tu sumu. Kwa hiyo nguvu kazi ya kiakili na kimwili ya yeye aweze kufanya mazoezi ya udj yawe bora, anapoteza.
Mm. Anapoteza mwelekeo.
Kubuni content kwa ajili ya kipindi chake, anafanya nini?
Anapoteza.
Kama ni mwanamuziki, kukaa fanya mazoezi ya mwili ya muziki, anafanya nini?
Mm. Anapoteza.
Mwisho wa siku ni marehemu. Shanaelewa vizuri, anajijaga.
Ndio, ndio. Mm.
Shanaelewa. Kwa hiyo wao watu wanahitaji maslahi.
Mm.
Kwa hiyo anachokifanya Alikiba huyo anachukua, anawachukua hawa ni jambo la kwenda. Nafikiri hata sasa hivi hawa masini ya DJs presenters hakuna ambao atasaini mkataba wako miaka miwili. Sasa hivi ni mwaka mmoja atakaa na wewe. Kama anatakiwa kwa Alikiba Crown, basi anamwambia subiri tu bado miezi miwili.
Msepa. Mm.
Unashangaa kahamia huku. Na kuna wengine nafikiri sasa hivi hata ni miezi 6 tu. Anakucheki.
Mm.
Akitokea mtu ana dau kubwa anafanya nini? Kwa hata dunia sasa hivi usipende kwenda kufanya kazi kwa mikataba gandamizi eti miaka 5 miaka 10 au mikopo, yani kampuni na kukopesha madeni kibao.
Anaondoka. Mm. Mm.
Mwisho wa siku yule anayekutaka hawezi kukutoa hapo kwa sababu unadaiwa kuanzia gari, sio nyumba, umepangishiwa, yani una madeni.
Mm. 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 Kila kona.
Kila, yani ofisi inakudai madeni utosi mpaka unyayo. Kwa hiyo wewe sasa ninavyoona sasa hivi hawa ma DJ na watangazaji wakubwa hawataki, wanahitaji freedom muda wote tu anaondoka.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Yeah.
Kuna kipindi Dudubaya ulikutwa na changamoto ya ngoma zako kutokupigwa kwenye baadhi ya radio. Hivi Crown wanapiga ngoma zako?
Sijakaa nikasikiliza.
Mm.
Lakini kwa mimi ni, na ndio maana najiita Putin, rais wa Urusi.
Mm. Mm.
Rais wa Urusi hatakiwi kabisa akanyage nchi za Ulaya, Umoja wa Ulaya na Marekani.
Mm. Sawa.
Akionekana tu kule kakamatwa kapelekwa ICC au anauawa.
Shida. Mm. Ndio.
Shanero, na yeye huwa akitoka Urusi anaenda kwa marafiki zake China, anaenda kwa Panki kule Korea Kaskazini, ataenda Irani.
Ndio. Basi. Mm.
Shanaelewa.
Mm.
Na mimi sitakiwi kabisa Clouds, sitakiwi FM, sio Wasafi, East Africa TV na radio, kwa sababu wakati tunaanza na Wasafi kina Diamond, usajili huo uliopo sasa hivi haukuwepo.
Mm. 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 Hivi hadi Wasafi hawakutaki?
Nipo, lakini kuna majeshi ambayo yalitoka Clouds yako pale.
Ah, okay. Wamepeleka chuki za pale, wamepeleka hadi okay.
Yes, lakini hilo si tunishalizungumza na Wasafi. Kwa hiyo Diamond kama Diamond, Romy Jones kama Romy Jones hawana sauti.
Mm. Nimeisha. Mm. Mm. Sawa.
Sababu hawana sauti ya kuzuia hilo.
Hawana?
Tushalizungumza kwa sababu wao wanasafiri huku na huku, wana shughuli zao.
Mm.
Radio na TV zinaendeshwa na watu walio ndani, ambao nyinyi hata nje huko hamwajui, yani mabosi walio ndani, yani wakuu wa vipindi wanaopanga video gani zichezwe, hao wametoka Clouds.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Na kuna wengine wametoka Magic, wengine wametoka EFM.
Mm.
Kwa ni sumu ilikuja Magic FM walikuwa ni wanangu, baadaye sumu zikapandikizwa pale, nikawa sisikiki tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale kabaki DJ Tasi ndio mwana. Ishanaelewa. Ukija East Africa TV na radio walikuwa ni wana toka inaanzishwa, mimi ndo naifanyia promotion, lakini pale kukawekwa majeshi, nyimbo zangu huwezi ukaziona East Africa TV, nyimbo zangu East Africa Radio.
Mm. Mm.
EFM Majizo ni mwanangu sana, lakini usajili uliopo kama unavyojua, wametoka Magic mabosi, wametoka Clouds, sumu ni zile zile.
Sawa sawa.
Shanaelewa. Kwa hiyo kwa Crown kwa sababu naona Mwijaku katoka Clouds, Dula katoka East Africa, naye alikuwa apigi ngoma zangu akiwa East Africa Radio na TV.
Mm. Mm.
Nani mwingine, DJ Diomi katoka Clouds, alikuwa apigi ngoma zangu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo
Eh.
anko na vita hii vita mpaka wasanii wananiambiaga, wasanii wote wananiambiaga, anko Puti, vita yako ni nzito sana, hatuiwezi.
Pale ni nyumbani lakini. Eh.
Naambiaga nyinyi hamuiwezi, kaeni pembeni, niachieni mimi hii vita naiweza mimi, kwa sababu mimi niko chini ya Mambas 24, tuko chini ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hawa Mwenyezi Mungu alishasema huwezi kuwashinda maadui zako kwa sababu tu hujui idadi yao, sura zao na majina yao.
Sawa sawa.
Anko, umenielewa vizuri?
Eh.
Adui yako naweza nikamjua ni wewe Nondo, lakini wengine wale nikajua ni washikaji, kumbe na wenyewe
Eh.
Ni maadui.
Kwa hiyo hakuna mtu mwenye maadui akajua idadi yao, sura zao na majina
yao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.